Tutaongelea kuhusu imani. Imani ni kitu ya maana sana. Mungu anasema ukiamini na yeye atatenda. Najua yeye ndugu unapita, leo mama unapita, kuna shida mingi sana. Inaweza kuwa ni njaa, inaweza kuwa umeshindwa na mikosi ingine ya kupata kazi. Mimi najua mko na shida mingi sana, lakini Biblia inasema ukiwa na msiko ulete kwako, nami nitakupumzisha.
Jesus is Lord.
Amen. Mko salama? Mimi ni mtumishi wa Mungu na Mungu ananena na mimi. Na hata Mungu amenionekania amesema, Roho Mtakatifu ananionyesha mko na shida mingi, shida kubwa yenye haiwezi isha katika boma hili.
Ni kweli.
Mungu anasema mko na shida kutopata, ni miaka hii na sasa mjapata watoto. Hamuna mtoto hata mmoja.
Funke!
Na mimi Roho wa Mungu anasema yaweza kuwa shida, lakini huyu kijana mimi Roho ananiambia yeye ndiye ako nayo shida.
Allah.
Mungu anasema kijana ndiye ako na shida.
Wewe Uko na shida wewe.
Na sasa sababu Mungu amenipea nguvu juu ya uwezo ya nchi yote, mimi nataka nikuhakikishie hii nguvu nikusaidie upate mtoto. Utaitikia ndugu?
Umeitikia wewe?
Sasa itakuwa hivi, mimi nitaenda na mama.
Unataka watoto wangapi?
Mama.
Watoto kama watano hivi.
Yesu!
Ni mimi.
Kwa hivyo mama, msipishane hapa. Hapa ilikuwa ni Mungu ananena. Sasa iko hivi, mimi nitaenda na mama nimshughulikie, sababu Mungu mimi niko na hiyo nguvu na uwezo Mungu amenipea, nikaweza kumpea hao watoto wanahitaji na mtaishi kwa amani, si ndio?
Ai, unaenda na bibi.
Ni hivyo mimi nataka niende na yeye, sababu mimi ndio niko na hiyo uwezo.
Get out of here.
Lakini kama utafanya
Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Naye wapi?
Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe tukaende nikakushughulikie, ukaweza kupata, ukaishi kwa amani. Haleluya.